Kwa nini waweko watu wanaonewa? Yaani Mungu anaruhusu mabaya yatupate na yatuguse kama sisi ili tuumie, tujue na wengine wanapitia kwenye hali gani. Hasa nyumbu mmoja anapita mitandaoni anaanza kusema, msizungumzie kifo cha mtoto, hubirini Injili. We, aliyesababisha huyo mtu apotee anaweza akapelekea we mwenyewe ukapotea. Hata mimi ninayeongea anaweza akapelekea nikapotea. Mtoto wako wewe unayejua wewe mtoto wako yuko salama huyo, kesho kutwa tu anaweza akawa hayupo, na huyo aliyesababisha ndo anaweza akapelekea na kwako. Tunaongea ili adumue kutenda dhambi, tumuongelee mbele ya wote, aogope kutenda tena, ajue ya kwamba kuna watu wataongea nikitenda ubaya huu. Nitumie muda kidogo kuelezea na kunyumbulisha tena na tena kwa nini tunaongelea tena na tena kuhusu kifo cha dada yetu Wokovu. Kwa nini tunakiongelea? Kwa nini tunakinyambua, tunakiongelea kwenye mitandao? Na ni jambo ambalo linatuweka hatarini sana. Tuweka hatarini. Tunajua watu ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine wanakuwa hawalali, wanafikiria namna ambayo watatuzima na kutuondoa duniani. Naam, hata sisi wenyewe tunafahamu kwamba wanalinda vyeo vyao, wanalinda nafasi zao. Mimi hata leo ukija kunikamata ukasema nani anahusika, nitakujibu sijui. Ila ninachojua kuna mtu alihusika, wala sio Mungu, sio shetani, sio vita vya katika ulimwengu wa roho, hamna. Hasa kumekuweko na watu mitandaoni ambao wanasema, kwani mnaongelea kifo cha mtoto? Mtoto alishakufa, ameenda mbinguni. Kwanza mnapigwa vita kwa sababu hamhubiri kweli, mnahubiri makosa ya watu. Nimekwambia Biblia yote hii imeandika mazuri na makosa waliofanya watu. Unayojua wewe Qur'ani imeandika mazuri na makosa waliofanya watu. Unachokiita wewe Mtume Muhammad ni mtume ambaye kuna mazuri alifanya. Ndio maana kwa Waislamu kuna kitabu kinaitwa Hadithi za Mitume, manake mema waliofanya ndio yanafafanuliwa mle kwenye hadithi za mitume. Manake tunaeleza yani, mtoto alishakufa, ashakufa sawa, lakini lazima tuchambue na tujue nini kimepelekea hayo. Sasa najaribu kuongea kwamba Yesu mwenyewe aliongelea kifo chake, na hata alivyoondoka wanafunzi waliongelea kifo chake, walisema yule mliyemuua ndo mwokozi wa ulimwengu na vitu kama hivyo. Lakini pia mara kadhaa alipokuwa hajaondoka aliongelea kifo chake. Paulo kabla hajafa aliongelea kifo chake, alimwambia Timotheo, vita nimepiga, mwendo nimeumaliza. Alikuwa anaongelea kifo chake. Na namna zote ambazo Yesu alikuwa anawindwa, alikuwa anaongelea kifo chake sana sana, alikuwa anaongelea kifo chake. Na mwache tu baba yetu Mbarikiwa azidi kuwa anafafanua kifo chake na hatari zinazomzonga, kwa sababu ndio njia yeye kupunguza maumivu ya kuumizwa ambako aliumizwa nako na wenye mamlaka na wanaosimamia sera za kizungu na sheria za kizungu, kwa sababu hichi tulichonacho sasa sio tawala, ni watu wanaosimamia makusudi ya wazungu, si watu ambao wanatawala kusema kuna jambo wanataka kulifanya. Hamna jambo ambalo wanataka kulifanya la maana, kusema kwamba kuna jambo wanataka walizae walifanikishe kwa wananchi. Hamna. Taeleza siku nyingine, mtawala wa Kiafrika aliye na uwezo wa kutetea wananchi hawezi akaishi siku nyingi, labda tu kama ataishi kwa mkono wa Mungu, lakini vinginevyo hawezi akaishi siku nyingi, lazima wazungu wamuondoe. Ushaona mtawala wa Kiafrika anaishi siku nyingi, jua aidha ni Mungu anamlinda au anatetea makusudi ya wazungu. Yesu aliongelea kifo chake, Yohana 16:25. Hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa wazi wazi habari za Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mnanipenda mimi na kusadiki kwamba mimi naitoka kwa Baba, nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapo ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala uneni mithali yoyote. Sasa tumejua kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yaani Yesu alikuwa anaongelea kifo chake, mimi nitaondoka, mtahuzunika, lakini ulimwengu utafurahi. Na ni kweli, Mbarikiwa ataondoka, tutahuzunika, lakini ulimwengu utafurahi. Mimi nitaondoka, watu ambao walikuwa wanajengwa kwa maneno yangu watahuzunika, lakini ulimwengu utafurahi. Sasa niongee kidogo, kwa nini tunaongelea tena na tena kifo cha wokovu Mbarikiwa?
Sababu ya kukutwa na yote
Kwa nini tunakiongelea? Tunakiongelea kwa sababu vifo vya aina kama hii ndani ya Tanzania sio kimoja.
ni kile kitendo cha kuhubiri haki, utu na ubinadamu.
Ataja na wengine mimi siwajui.
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kupinga utetezi wa manabii.
Unasema wokovu aliyemuua ni mtu, taja ni nani? Mimi simjui. Simjui, na hata na mimi akiniua pia, kwa sababu kitendo cha mimi kwa mfano kupotea duniani katika mazingira ya kutatanisha ni kuonyesha kuna mtu amehusika.
Sababu ya kukutwa na yote ni kile kitendo cha kupinga uporaji wa masikofu
Ni nani? Ni mtu ambaye anaonekana hajulikani, ila mbingu zinamjua.
Sababu ya kukutwa na yote
Mbingu zinamjua. Nami sioni thawabu yoyote kuishi kwenye dunia inayonuka kama nitakuwa mwoga na nyumbu wa kukaa kimya kufafanua mambo ambayo yanaumiza.
ni kile kitendo cha kusimama kinyume na mwenye kuona. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kushauri kinyume na matakwa ya wenye mamlaka.
Kuna watu ambao mmekuwa mkipiga kelele mitandaoni, hubirini injili sasa, muhubirini Yesu. Muhubirini Yesu na kwenda mbinguni. Sio mnahubiri tu kifo, kifo, kifo cha wokovu.
Hayo ndiyo yaliyonileta kwenye bonde hili na jangwa hili la mateso na maumivu makali.
Kwani wokovu ni kitu gani? Alishakufa. Sio alishakufa. Yaani wakati mwingine Mungu anaruhusu mabaya yampate mtu fulani ili yule mtu apasue bomu.
Kwa ajili hayo nimepewa kila aina ya jina baya.
Apasue bomu na wengine wajue kwamba ubaya sio fasheni.
Unajifanya mtakatifu peke yako, una misisimuko, wewe ni wa kukumbuka tu.
Kuwaua watu wanaofanya wema sio fasheni. Kuua watoto wao hakuwapunguzii spidi.
Tatizo haujasoma theolojia, haujasoma elimu ya ulimwengu, hujui kuwasilisha
Yaani Mungu anaruhusu watu fulani waguswe ili watu wajue ubaya na uovu sio fasheni.
kama wasomi. Wakati unajua ni heri nayewasilisha vibaya na kueleweka kuliko ukimya na unafiki wanayejua kuwasilisha ili hali mambo yanaharibika.
Kwa hiyo tunafafanua ili ufike wakati aliyefanya, na ikiwa tutabaki hai tutapiga kelele mpaka aliyefanya mwenyewe atajitokeza, na atajitokeza tu, atajitokeza kwa sababu asipojitokeza atasema kwa nini hujajitokeza?
Wanapohesabu alisema ni heri aliye nayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Mimi ni afadhali niwe mbaya, lakini niwe naongea yaliyo mabaya.
Atajitokeza mbele za watu kukiri kwamba ni mimi niliyehusika. Najua maneno haya ni hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Atajitokeza mbele za watu kukiri kwamba ni yeye ndo aliyehusika na atatubu ili tujue kwamba hapana, tuna watu wengi wanaumia, wanateseka na wanamalizwa kimya kimya, hakuna anayeongea kwa sababu ndugu zao wanachosema tu ni kwamba tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso.
Hayakuwa mapenzi yangu Mungu kukutwa na haya yaliyonikuta Baba. Hii ndio maana Yeremia alisema, Bwana, umeniandaa nami nimeandaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukaishinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa na kila mtu hunidhihaki.
Amna, amna, ulokole sio uchizi huo, sio uchizi huo.
Hapo kale ulinikingia, ulinilinda na kila ubaya uliokuwa ukinijia,
Paradiso, paradiso, paradiso ipo, haipo, sawa. Hata mimi naweza mkaniua, lakini hayo mambo ya kuimba tuonane paradiso mnauana kinyumbu, hayo hapana.
lakini sasa kwa mapenzi yako mwenyewe umeniacha peupe, kila ubaya umenifunika Baba.
Paradiso ipo, haipo, tuachane nayo hayo. Mhukumu wa haki tunajua yupo, lakini kwa nini waweko watu wanaonewa?
Heshima yote niliyoheshimiwa kama Mbarikiwa, yote naitoa kwako Bwana,
Yaani Mungu anaruhusu mabaya yatupate na yatuguse kama sisi ili tuumie, tujue na wengine wanapitia kwenye hali gani. Sasa nyumbu mmoja anapita mitandaoni anaanza kusema, msizungumzie kifo cha mtoto, hubirini Injili.
na kwa mapenzi yako wewe umeamua uiondoe na kunifanya kuwa kitu cha kutukanwa Bwana.
We, aliyesababisha huyo mtu apotee anaweza akapelekea we mwenyewe ukapotea.
Kwa maisha yangu naitukuza Bwana, najua na kwa mauti yangu
Hata mimi ninayeongea anaweza akapelekea nikapotea. Mtoto wako wewe unayejua wewe mtoto wako yuko salama huyo, kesho kutwa tu anaweza akawa hayupo, na huyo huyo aliyesababisha ndo anaweza akapelekea na kwako. Tunaongea ili adumue kutenda dhambi, tumuongelee mbele ya wote, aogope kutenda tena, ajue ya kwamba kuna watu wataongea nikitenda ubaya huu.
mapenzi yako Bwana yatukuze.
Sasa mambo mengine ya watu wengine ilikuwaje kwaje, tokeaje tokeaje, sisi hatujui, hatuna uhakika nayo. Lakini wokovu ni ndugu yetu wa damu. Wokovu ni ndugu yetu wa damu. Hatuwezi tukakaa kimya kwa sababu limetugusa. Panauma, panauma.
Panauma hata siku kituondoa duniani hapa panauma. Kwani pakiuma si unasema tu pameuma? Kwani we ni nani? We ni nani? Mwanadamu we ni maua tu.
Rangaranga
Mwanadamu we ni maua. Mwanadamu ni maua. Unakula chakula, unaenda chooni, usipooga masaa kadhaa unanuka kwa sababu ya vyeo na nafasi fulani.
parwara we
Unajua mimi zamani nijuaga labda wenye vyeo vikubwa kama marais, mawaziri, wanajeshi au wenye manyota, nilijuaga hawaendi chooni.
parumu undekile ngine katali
Kumbe wanakunya na wao, wanakunya tena kinyesi kinanuka.
undekile nyakalilo
Wewe mimi nifanye chochote, niko tayari. Au unadharau sana kama baba yako. Ndio, panauma.
undekile mwitengere
Panauma bwana, panauma. Mimi hata ukiniondoa duniani ila panauma. Tunaongea haya ili adumuye kutenda dhambi tumkemee mbele ya wote na aogope kutenda tena.
wakati pambano amabone baba undekile mwitengere wawe
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 20, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wengine waogope, wengine waogope kusababisha vifo vya kinyumbu, wakijua kwamba wako akina Mikaya kwenye nchi watakayoongea, wako akina Elia Mtishbi watakaoongea, wako akina Yohana Mbatizaji watakaoongea. Hatuongei tu kwa sababu tumesikia kujifurahisha, hamna. Tunakichambua na tutakichambua sana kifo cha wokovu, kwa sababu aliyesababisha ndugu yetu wokovu aondoke, na mimi hapa kesho tu jioni utasikia tuonane
umenitelekeza umenitelekeza jangwani, umeniacha katikati ya jua kali.
tuonane paradiso ghafla namna hii.
Mungu we, niliuone imani yangu kwako.
Mimi nakwambia ndo dunia tunaishi. Kwa hiyo usipoongea utakufa kinyumbu. Usikubali kufa kinyumbu. Ni heri tuyachambue haya, wajue kwamba tukigusa na sasa hivi haitakuwa tu yeye.
Umeniacha kwenye msitu mnene,
Yani mimi nikwambie tunachambua haya ili kulinda watu wengi sana.
umeniacha kwenye shimo la umeniacha kiwandani nilionao,
Nyumbu mmoja anapita mitandaoni na roho yake ya ushetani alionayo. Hubirini Injili, achaneni na mtoto aishakufa.
umeniacha kwenye shimo nene matope
Ashakufa, lakini watu wanaumia. Watu wanaumia, watu kwa kulinda vyeo vyao wanaua watu. Ataja ni nani? Mimi simjui, ila nimekuambia yuko mtu yeye mwenyewe anajijua, alifanikisha, alituma watu, alifanya nini, yeye ndo anayejua, ni siri yake. Ila mbingu pia zinajua kwamba ni yeye ndo aliyehusika. Hata mimi pia akiniondoa, mbingu zitajua alihusika. Na kwa kuwa mimi nafahamu yuko mhukumu wa haki, yako mambo ambayo mimi siwezi nikawa na mtu wa kumshtaki, kwa sababu yeye ni kama kesi ya nyani unampa ngedere.
Wanahitaji mdogo mwanangu, kanisa wanaendeleza uchawi, uwajibike kanisa.
Kwa vyote vile atahukumu kuwa hapana, nyani huyo ana haki, kwa sababu wote lao ni moja. Kwa mimi ninachokisema ni kwamba alimadam nitaonekana ni mwongo, nitashtakiwa kwa maneno yangu, nitashtakiwa kwa kauli zangu, lakini moyo wanayemuongelea utakuwa unathibitisha kwamba ni kweli.
Ndugu jamaa, maskofu, wahubiri, kila baya inalonikuta bado wanakuwa hawajaridhika. Furaha na matarajio yao ni pale nitakapofunga maisha ama kuondoka kabisa duniani.
Vyovyote vile mimi nitakubali kufungwa, kuteswa na hata kuuawa. Niseme hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani.
Serikali imeniandama,
Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja.
wanatia mabusu kunizungusha mahakamani kwa sababu ya neno lako Mungu we.
Naye ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayefungwa na atakayeuawa kwa ajili ya jina la Kristo tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake.
Kwa yale yaliyonikuta tayari moyo wangu umo gerezani, lakini bado walimwengu.
Maranatha, manake Bwana yu karibu kuja na hii dunia ii karibu na kutoweka. Amen.